Na mtazamaji, karibu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa mosi, kumbuka ni wakati wa taarifa za Nipashe Wikendi, na pia vile vile ni muda wa kupata ushauri kutoka kwa watu walioishi kuona mengi.
Ambaye ni Bi Msafwari, Miriam Migomba na Benjamin Zulu, ambapo siku ya leo mtazamaji tunauliza hivi: kwa nini baadhi ya wanandoa wakiachana huwa maadui wakubwa? Je, kwa nini baadhi ya wanandoa wakiachana tu huwa maadui wakubwa?
Naam, bila shaka nafikiri kuachana kunakuwa kwa maandishi ama matamshi, lakini moyoni bado wanapendana,
Lakini wanakuwa maadui.
kwa sababu wanapendana
Una uhakika?
kabisa.
Benjamin Zulu, unasemaje?
Nafikiri uadui unatokana na kutoachilia mtu, kutokubali kwamba atapata furaha bila wewe. Ikiwa ulikuwa pamoja na mtu na ulikuwa umejiweka katika nafasi akilini mwako kwamba ni wewe tu unaweza kumfurahisha, ni wewe tu, hata ukamwambia ukiniondokea hutawaiona furaha, kisha umwone anacheka, kisha umwone ananawiri, kisha umwone bado anaishi maisha mazuri, itakuuma wewe. Kwangu mimi si mapenzi yale, ni kinyongo cha kuona kwamba anaendelea. Na mtu ambaye amekomaa kiakili, hata keti hapa, hata achana na maisha yake, aanze kuchunguza yule aliyoendeleaje. Nafikiri ukishaachana na mtu, wewe mwenyewe utajirudishia furaha na amani na ukubali kama amepata maisha. Ikiwa umekomaa utaendelea na maisha yako. Kuendelea kuketi pale kumtazama yule na kuumia ni utoto wa kimaisha.
Naam, bila shaka John anasema kwamba raha ya kaa ni liwe jeusi zaidi.
Lipashe.
Kaa likiwa kidogo lina weupe weupe wasio zuri. Kwa hiyo nafikiri ukiachana na mtu alafu ukimwona kwamba kule aliko amefaulu na maisha yake ni mazuri, kama ni urembo ndio umezidi, kama ni utanashati umezidi, mipango yake imefunguka, maisha yake inakuuma kwa kiasi fulani.
Inakuuma zaidi.
Ungependa unaachana naye ataabike. Binadamu wanapenda hivyo
Useme na si nilisema.
kabisa. Laiti kama angekuwa kwangu angekuwa bado ananenepa, lakini kwa mwingine akija ajulikani yuaja ama yuarudi.
Mwache akondeane. Na mtazamaji, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22222, ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe.
Nipashe Weekend.
What we have seen him doing is to argue for the same old policies of malice, of division, of hatred, of ethnicity, of exclusion of others.
Wanaompinga naibu rais wasema wamekusanya zaidi ya sahihi zinazohitajika kumbandua ofisini.
Artists and Ushanga and Kamba carvings, Kisii soapstones can be sold online.
Idara ya utamaduni yatumia shilingi milioni 50 kulipa mkandarasi wa kuunda kiunzi au app.
No employee will be fired. No employee will lose a job.
Afisa mkuu wa NHIF awaondolea shaka wafanyikazi wanaohofu kuwa wataajiriwa kwenye bima mpya ya SHA.
I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place.
Visa vya utekaji nyara na mauaji vyaendelea kuongezeka nchini licha ya serikali kuahidi kuvimaliza. Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yula Nzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, wa bunge 300 wametia saini hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini kufikia sasa.
Na wabunge hao wanamkashifu Gachagua kwa kueneza siasa za ukabila na kimaeneo.
Na wakizungumza katika hafla tofauti tofauti nchini, viongozi wengine wakiwemo katibu mkuu wa UDA Hassan Omar na msaidizi wa rais William Ruto Farouk Kibet wamemtaka Gachagua kwanza kufunganya virago.
Naam, Emmanuel To na taarifa hiyo kwa kina.
Wabunge hao wanatarajiwa kujadili hoja ya kumtimua Gachagua ofisini wiki ijayo iwapo hoja hiyo itafikishwa bungeni. Sasa wanasema naibu rais Rigathi Gachagua amewafika kwa koo, wakieleza sababu zao za kutia saini hoja kumfurusha ofisini.
Na ni ukweli niseme huo mswada unakuja. Huo mswada unafanya nini? Unakuja. Kwa sababu kuna makosa tumeona ikitendeka pande hiyo, hiyo kiti, na hiyo makosa tunasema haitakikani iwe.
Tumekubaliana pale bungeni na Nairobi, tumesema kwa sababu yeye anataka kukuwa rais mapema, wacha aende aombe kula.
Wacha tutafute deputy president mwingine, na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Profesa Kithure Kindiki.
Lakini sisi wanasiasa, hata nikiwa hapa nikikaakaa sioni mikono wa Kenya, nataka kuona niko huko kwa mlima. Washiari naye anataka kuona ako huko kwa Western Kenya. Mwingine akikaa anataka kujiona yeye anatoka huko kwa Mijikenda. We should now be able to live in a godly manner.
Katibu mkuu wa UDA Hassan Omar akieleza kwamba hoja hiyo sasa imetiwa saini na wabunge 300 tangu shughuli ya ukusanyaji wa saini kuanza wiki hii.
What we have seen him doing is to argue for the same old policies of malice, of division, of hatred, of ethnicity, of exclusion of others. And I don't think it is proper and right to have a deputy president who is actually himself the actual threat to national unity.
Akihudhuria mkutano wa pamoja wa ibada katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet pia alilizamia swala hilo akimshambulia Gachagua kwa kueneza siasa za ukabila.
Wewe mwenye unataka kujitokeza kuwa mkabila, kuja tangaza hapo Nairobi kwamba mimi ajenda yangu kubwa ni ukabila, uone kama utapigiwa kura.
Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima, sisi ni watu wa wapi? Na bado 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 shenzi sana.
Emmanuel Toru, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Nao yakijiri, naye naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa wabunge wanaohongwa na mamilioni ya pesa ili kumng'atua ofisini.
Naam, akizungumza katika eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amesema kwamba ana ushahidi kwamba hata wabunge wanaomuunga mkono wanaandamwa na hongo ili kuunga mkono hoja hiyo.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Siko namna hiyo.
Huku hoja ya kumng'atua ofisini ikikokota bungeni, naibu rais Rigathi Gachagua amerejea kukwea Mlima Kenya hii leo akizuru maeneo ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru. Gachagua akitumia fursa hiyo kuwapaka tope wabunge ambao anadai kuwa wanahongwa kwa kitita cha shilingi milioni 5 kuunga mkono hoja ya kumbandua ofisini.
Gacheri karahũrĩrwo thimũ gakenderio guoya atĩ gacaĩ meingatwo gakauga gatingĩtĩkĩra, gakerwo nĩ gakũheo ciringi milioni 5 gakauga gatikwenda. Gacheri nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ, na Gacheri ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake, na nĩ ngwenda mũrũgame na Gacheri. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake?
Gachagua ambaye alikuwa kwenye msafara wa kaunti hizo 4 za Mlima Kenya aliandamana na wabunge 5 kati ya wabunge 87 kutoka eneo hilo.
Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi, eh? Ati wananiuzia uoga. Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga?
Kulingana na Gachagua, alichaguliwa na Rais William Ruto kwa pamoja na kuwa huwezi kumbandua ofisini Gachagua na ukampenda Rais Ruto.
Mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo?
Gachagua akimwelezea Rais Ruto waziwazi kuwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawangemchagua Ruto iwapo Gachagua hangempigia debe.
Kama singekuwa hapo mungemchagua? Mungemchagua? Unajua rais anadanganywa na vijana. Oh, Wameru walikupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia.
Aidha, Gachagua amedondoa kiini cha kutimuliwa kwake ofisini kuwa amekuwa akitetea eneo la mlima kupata haki yake. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Naam, tukiachana hayo ni kwamba kamati ya bunge ya michezo na tamaduni imeibua maswali kadhaa kuhusu uwezekano wa ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma katika idara ya utamaduni, sanaa na turathi katika mpango wa idara hiyo wa kuunda kiunzi ama app ya simu kwa gharama ya shilingi milioni 50.
Na kwa mujibu wa katibu katika idara hiyo Umi Bashir, kiunzi hicho kitatumika kusambaza na kuuza bidhaa ya kisanii kwa urahisi.
At least confirm.
Katibu katika idara ya tamaduni, sanaa na turathi Umi Bashir alifika mbele ya kamati ya bunge la taifa ya michezo na sanaa kujibu maswali kuhusu madai ya ufisadi katika idara yake.
During the Olympics.
Hapa ndipo wabunge walipigwa na butwaa wakishangazwa ni vipi kiunzi ama app ya simu ambayo tayari imeanza kuundwa imemgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 50.
And how comes 50 million can be used to design or a digital platform? I think that is too much.
Design and development of digital platform Sanaa application. This is an application whereby artists and Ushanga and Kamba carvings, Kisii soapstones can be sold online and you can purchase from anywhere you are in the country before we go internationally.
Kulingana na stakabadhi kutoka kwa idara hiyo, tayari zabuni hiyo ya shilingi milioni 50 imeanza kutekelezwa na tayari shilingi milioni 46 zimetengwa kwa anayetengeneza kiunzi hicho.
This app has been awarded disbursement of 50,000, contracted at 46, sorry, 50 million and contracted at 46 million.
Isitoshe, maswali zaidi yaliibuliwa kuhusu mpango wa idara hiyo wa kutengeneza nguo ya kitaifa kwa gharama ya shilingi milioni 100 miaka 20 baada ya mchakato mwingine kama huo kutumia shilingi milioni 50 na kuambulia patupu.
From where I sit, we don't necessarily need to have one national dress. We could have a number of national dresses that are representative of the diversity of this country.
Maswali pia yaliibuka kuhusu namna idara hiyo ilivyotumia shilingi milioni 55 kwa hafla ya siku tatu ya siku ya Kiswahili iliyoandaliwa katika kaunti ya Mombasa na safari ya hivi juzi ya wanariadha wa Kenya jijini Paris, Ufaransa, ambapo shilingi milioni 200 zilitumika katika mchakato wa Kenya House uliotumika kuonyesha tamaduni za Kenya wakati wa michezo ya Olimpiki. Emmanuel Too, Runinga Citizen, Nairobi.
Na kwingineko, naye afisa mkuu mtendaji wa NHIF Elijah Wachira amepuuza wasiwasi na madai kwamba wafanyikazi wa NHIF wataathirika katika mpango mpya wa SHA unaotarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi ujao.
Naam, kumekuwa na tumbo joto miongoni mwa wafanyikazi kuhusu hatma yao katika mabadiliko hayo.
Na upekuzi wa EACC mapema mwaka huu ulitoa mapendekezo kwamba maafisa wa fisadi wa NHIF wasiajiriwe na SHA.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Baada ya miaka 58 ya usimamizi wa bima ya afya ya kitaifa, huduma za NHIF zitakatika katika siku chache zijazo na mamlaka ya SHA kuchukua wajibu huo. Lakini vipi kuhusu hatma ya wafanyakazi wa NHIF?
No employee will be fired. No employee will lose a job. We have three options. SHA will take, after it finalizes on its human resource instruments, will recruit those that they would like to recruit. And the first option in this recruitment will be NHIF staff.
Kandarasi za wafanyakazi wa NHIF zitapokezwa usimamizi wa SHA na wafanyakazi kuajiriwa katika idara tofauti baada ya kupigwa msasa. Usimamizi wa NHIF umesisitiza kwamba hakuna mfanyakazi atakayepigwa kalamu katika funganya ya NHIF na uzinduzi wa SHA. Hata hivyo, maswali yameibuka kuhusu hatma ya wale ambao hawataajiriwa upya na SHA.
Now, those that will not be taken up by SHA and are not taken up by, or other, and don't choose to go for the voluntary early retirement will be sent to Public Service Commission for redeployment into the various agencies.
Japo shughuli za kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya zilitatizwa na Wakenya wanaopinga mpango wa SHA, Wakenya wanaendelea kujisajili.
As we speak, we are at about 1.93 million Kenyans. By the speed at which they are registering, we are convinced by Monday, Tuesday, we shall have the number.
Mnamo Machi mwaka huu, EACC ilitoa ripoti kuhusu kushamiri kwa ufisadi NHIF na wizi wa mamilioni ya pesa na kutoa mapendekezo kwamba maafisa wafisadi wasijiunge na SHA. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na hatimaye mwaka mmoja baada ya rais kuapa kuwa chini ya utawala wake hakuna yoyote atakayetekwa nyara wala kuuawa, sasa huenda ahadi hiyo ikawa maneno matupu.
Na mwanahabari wetu Ode Francis anavalia njuga taarifa hiyo ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela.
Mwaka mmoja uliopita, Rais William Ruto alianza kwa kishindo cha kumpiga kalamu aliyekuwa mkuu wa kikosi cha DCI Kinoti kwa madai ya utekaji nyara pamoja na maafa ya waliotekwa nyara na miili yao kupatikana mto Yala.
And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, sijui 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies where. People, you know, there was a container. People were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue institution? And that is why I fired that Kinoti man.
Hata baada ya kumfuta kazi Kinoti, visa vya utekaji nyara vimeendelea kushuhudiwa nchini chini ya uongozi wa Rais Ruto.
How many people were reported missing during the June-July violent riots across the country? 132.
Swali wengi watauliza sasa likiwa iwapo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalirekodi idadi ya chini ya aliyotoa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings.
Je, ni akina nani wamehusika? Rais akiwa Kisumu alikana kupata taarifa yoyote ya waliotekwa nyara wala kupotea kwa njia tatanishi.
If there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Na alipoletewa taarifa hii katika ofisi zake. Haya yakijiri, maswali ya vipi Collins Jumaisi, mshukiwa katika mauaji ya watu 42 katika mtaa wa Kware, hajapatikana kufikia leo licha ya kitengo cha DCI kumkamata wiki moja tu baada ya kuzuka kwa sakata hii. Ni nani atawajibika katika utekaji nyara wa ndugu wawili wa Kitengela, Jamil na Longton pamoja na Bob Njagi, waliopatikana baada ya siku 31? Na familia zinazolilia haki ya wapendwa wao kutoweka watapata haki lini?
I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place.
Ni bayana kwamba ahadi hii ya rais imesalia kuwa tu ahadi. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wametaka vitengo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kuwakamata washukiwa wote waliohusika katika kupanga njama ya kumteka nyara na kumlawiti mwanablogu mmoja jijini humo.
Na wakiongozwa na katibu wa chama cha UDA Hassan Omar na aliyekuwa mbunge wa Nyali Awiti Bollo, viongozi hao wanasema tukio hilo halipaswi kuingizwa siasa.
We want justice. And this one I'm not joking. Tunataka sheria ifuatwe na yule askari zote walipiga simu, tuna hiyo simu, wamesema mkubwa ni huyu. Kama tuna askari ya kufanya kazi yao.
I am totally for justice. Unajua ati jamaa anaongojea rais kuja kuongea naye asishtakiwe. Hiyo haiwezekani. Huyu rais hakuchaguliwa kwa ile mambo wao wanafanya. Our broad-based government was not about impunity of a few of others. A suspect to think he can hide behind a broad-based government, to try and think that he can not respond to the summons of the security intelligence or the director of criminal investigations. We have our eyes on the ball. Anything but not impunity.
If he's involved, he must face the music. If he's not involved, then the law will also take its course. So it is time people will carry their cross, people will pay the price, people will face the full wrath of the law. This is a law-abiding country. We are a law-abiding people.
Naye mwanafunzi mmoja katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Sironga katika kaunti ya Nyamira amefariki baada ya kudaiwa kujirusha kutoka ghorofa ya pili shuleni humo.
Na Michelle Cheptoo mwenye umri wa miaka 17 na ambaye alikuwa kidato cha 4 anadaiwa kujitia kitanzi Jumamosi saa 11 alfajiri.
Na mwalimu mkuu wa shule hiyo Jane Nyanumba amesema wanafunzi waliokuwa wakianika nguo ndio waliomuona Michelle akianguka kutoka ghorofani.
Uchunguzi umeanza kubaini kilichojiri.
Our girl by the name Michelle Cheptoo from 4 Cream, today morning at 5, where the rest of the girls were going to take a shower, decided to jump from the second floor of the hostel. She fell down and hit her head, and we took her to Nyamira level 5, where she was confirmed dead on arrival.
She sustained injuries at the back of her head. It's like she fell like that. We are told that she used to keep to herself. She's kind of a controvert girl. We have been able to peruse through her books. We have not been able to get any note left behind. But as security officers, we are still on with our investigations, and we'll ensure that we investigate and try to find out what might have happened.
Na mtazamaji, tunasema pole sana kwa familia ya mtoto huyo na pia vile vile kwa watoto walioona wanahitaji ushauri na saa, kwa sababu sio picha ambayo inaweza kuondoka kichwani mwako kirahisi.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini tukumbushe tu swali letu siku ya leo. Tunasema inakuwaje mnapo wanandoa wanapoachana mnakuwa waadui wakubwa zaidi? Naona jumbe zimekuwa nyingi.
Naam.
Anasema Rasta Boni wa Shinyalu anasema kitu ambacho huleta hasira ni vile huwa amekujua kiundani zaidi, hata ukimuona unajijazia yasiyokuwepo kama upungufu wako wa mapenzi.
Na mmoja anasema asilimia kubwa wanaoachana hufurahia mwenzio akiumia kana kwamba yeye ana Mungu. Anasema wanafurahia.
Na ameendelea kuzungumza nasi mtazamaji kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Nipashe Weekend.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya Royal Media Services pamoja na mashirika mengine yalidhamini kambi ya matibabu katika kanisa la St Paul's Chaplaincy hapa jijini Nairobi.
Na watu zaidi ya 1500 kutoka maeneo tofauti nchini walipewa matibabu mbalimbali yakiwemo uchunguzi wa dalili za saratani na huduma nyinginezo bila malipo.
Hafla hiyo ililenga kusuluhisha changamoto za ukosefu wa huduma bora za afya kwa Wakenya wengi.
Hiyo ni kambi ya 36 tangu mpango huo kuanzishwa na kanisa hilo.
Want to thank the people who have come today to be with us today. I would like to, in a special way, our partners who have come to be with us today, more so Radio Citizen, Royal Media Services for being with us today. Thank you very much for making this medical camp very successful.
Nimetoka Bomet. Kama kawaida tukienda kwa mahospitali inakuanga ngumu kupata opportunity kama hii.
We have a number of people in need of these services. So we are calling out to the hospitals that are around and to the people of goodwill, if they are able, when these are people trying to organize these free medical camps, if they are able to offer their support, or the pharmaceuticals, if they are able to come in and donate drugs and all this, they will be able to reach a wider margin of people that really are in need of these services.